Wanakiakolojia wametumia uchambuzi wa vinasaba kugundua siri ya eneo ya maziko yaliyokuwepo kwa karne kadhaa iliyopita. Jina Chifu Vichwa Sita ilikuwepo kwa karne. Kaburi ambalo lilikuwa kwenye eneo la Portmahomack, eneo la nyanda za juu nchini Scotland, lina mtu mwenye jeraha la kupigwa panga kwenye fuvu lake. Alizikwa na mafuvu manne kabla kaburi lake kufukuliwa baadaye ili kumzika mtu wa pili, huku mtu mwingine wa tatu akiwa amezikwa katika kaburi la karibu. Uchambuzi umebaini kuwa baadhi ya mabaki ni vizazi vya familia moja. Mabaki yote yanaanzia tarehe 1 hadi mwishoni mwa karne ya 13 hadi mwanzoni mwa karne ya 15. Eneo la maziko la Chifu wa Vichwa Sita lilikuwa miongoni mwa makaburi kadhaa yaliyochimbwa na wanakiakolojia katika eneo la kanisa la kati la Mtakatifu Colman Talbot Ness, nyanda za juu za East Ross nchini Scotland. Mazishi yalifanyika wakati wa vita koo zilizopingana. Tangu uchimbaji huo mnamo mwaka wa 1997, wanakiakolojia kutoka chuo kikuu cha York na urithi wa FAS wamekuwa wakitoa mwanga kuhusu mabaki kama sehemu ya programu ya ugunduzi wa tabati. Chombo kinachochunguza mazingira ya kihistoria ya Scotland kinaunga mkono uchambuzi wa vinasaba vipya vya eneo la Chifu wa Vichwa Sita. Wanaume wawili ambao walizikwa kwenye kaburi moja ni ndugu, na wanakiakolojia wanaamini kuwa wanaweza kuwa mabinamu wa kwanza watakapoondolewa. Mafuvu manne zaidi ni ya mwanamke na wanaume watatu. Mmoja kati ya wanaume hao anaaminika kuwa mtu ambaye fuvu lake lilikuwa limetoka katika eneo la makaburi ya watu wa kidini. Mafuvu mengine ya wanaume yalikuwa ya baba na mtoto. Kwa upande mwingine, babu na baba wa mtu wa pili kuzikwa kwenye kaburi na mtu wa kwanza. Mwanamke alikuwa mama wa mtu wa pili. Mtu wa tatu kuzikwa kaburi la karibu yao anadhaniwa kuwa mtoto wa kiume wa mwanaume wa pili. Dr. Lisa Brown wa taasisi ya Historical Environment Scotland anasema uchambuzi umesaidia kutoa mwanga wa kuhusu mahusiano wa watu hao waliozikwa kwenye mazingira hayo. Hii ni HMG na hii ni siri ya makaburi ya zamani yaliyozikwa na watu wa familia moja yagundulika. Ni kutokea huko nchini Scotland.